Tuhubiri neno la Yesu Kristo. Tunatamani tuwasaidie watu wa Mungu walioko mahali hapa. Wewe unawezekana umehangaika kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda, haujawahi kuona msaada, haujawahi kuona suluhisho. Umeenda kwa waganga hujapona, umeenda kwa matabibu umeshindikanika, lakini leo tumekuletea jibu la maswali ya wanadamu wengi, maswali mengine ambayo hata wanadamu walikosa majibu. Leo tunayo jibu litokalo juu mbinguni, leo jibu na kwenda kuwasilisha kwako kwa dakika chache ambazo tuko nazo mbele yetu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ayubu 14:1, maandiko yanaelezea kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa taabu. Hayo ni maisha ya mwanadamu mmoja. Kila mwanadamu aliyoko chini ya uso wa mbingu hapa anazo siku chache za kuishi. Haijalishi ni handsome, haijalishi ni beautiful, haijalishi ana muonekano wa namna gani. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi. Hata kama ungelipewa miaka 200, bado miaka hiyo sio mingi ukilinganisha na maisha ya milele. Haya maisha ya milele yanategemeana na maamuzi yako hapa duniani. Leo tuko mahali hapa, tumekuja kukumbusha mwanadamu, tumekuja kukumbusha mpendwa. Yamkini umekaa umejisahau, unajiona una miaka mingi ya kuishi, huenda na miaka 25, unaona na miaka ya kutosha, huenda na miaka 34, unaona na miaka ya kutosha. Leo ninakwambia hata kama ungelipewa miaka maelfu elfu, bado haitolinganishwa na maisha ya milele katika jehanamu ya moto ambayo iko kwa ajili ya watenda dhambi wote, watu waliokaa kwenye maisha ya dhambi, watu walioshikilia dhambi, watu waliokumbatia dhambi, hatima ya dhambi ni jehanamu ya moto milele. Leo tumekuja kukukumbusha kwa habari ya Mungu. Maandiko yanaelezea kwa Yohana pale katika Yohana 8:3 kwamba shetani ni mwongo, ni baba wa uongo. Unapoongelea kwa habari ya shetani, ni mwongo hatari. Anaishi na kudanganya watu, anawatazamisha kama dhambi ni nzuri, kama dhambi inavutia, kama dhambi inapendeza, lakini mbele yake kuna mtego wa ajabu sana, na matokeo ya huo mtego ni jehanamu ya moto milele. Hiyo ndio furaha ya shetani. Furaha ya shetani ni kuona anapata watu wengi wa kuongozana naye kwenye ile jehanamu ya moto. Lakini leo kwa upendo mkuu wa Mungu aliye hai, tumekuja kuwatangazia watu mahali hapa, yuko Yesu anayewapenda, yuko Yesu anayewapenda, ambaye alikubali kufa kwa ajili ya wanadamu, alikubali kufa kwa ajili yako mama, alikubali kufa kwa ajili yako binti kijana. Huyu Yesu alikufa ili sisi tupate kuwa hai tena. Unapokuwa umekufa kwenye dhambi, tumekuletea habari ya Yesu. Yeye aliyekufa katika mauti kisha akafufuka tena, ana uwezo wa kuyafufua tena ya maisha yako aliyo katika shari ya dhambi, aliyo katika shari ya kufa, ana uwezo wa kuyarusha tena. Hata kama ndugu alikukatia tamaa, marafiki walikukataa, majirani walikutenga kwa sababu ya maisha ya dhambi, anataka nikwambie alifanya hivyo kwa sababu hakuwa na suluhisho la matatizo yako. Tatizo la dhambi, tiba la dhambi inapatikana kwa Yesu aliye hai. Leo ukimpa Yesu maisha yako, akumbe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwa na desturi ya kutengeneza tena maisha ya mwanadamu aliyokuwa amekufa. Ana desturi ya kurekebisha tena. Hata sisi tunaotuona hapa hivi leo tuna ujasiri wa kukuambia maneno haya kwa sababu tumeona mabadiliko. Hatukuwa hivi tulivyo, tulikuwa tuna maisha ya dhambi, tulikuwa hatufai, hatupendezi, jamii tukataa, watu walitutenga, lakini kwa upendo mzuri wa Yesu Kristo alituita hivyo hivyo tulivyo. Ndio maana leo nakuita na wewe kwa msaada wa Yesu Kristo aliye hai. Yesu anakuita hivyo hivyo ulivyo, hata kama bado umejaa pombe, hata kama bado ukahaba umekukamata, hata kama bado matusi yamekushika, hata kama bado ulevi wa sigara umekushika, Yesu anakuita hivyo hivyo ulivyo ili akurekebishe, akutengeneze, akukarabati, aibadilishe historia yako. Historia yako ambayo ni mtenda dhambi, anataka ibadilishe leo, anataka ibadilishe leo. Huyu Yesu aliye hai yuko kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea, wewe uliyepotea kwenye dhambi, leo tunakutangazia ya kwamba Yesu anakutafuta, Yesu anakutafuta leo. Hii ni habari ya neema, hii ni habari ya msaada, hii ni habari ya upendeleo. Lakini usipate tena nafasi kama ya leo. Hii ni nafasi ya kipekee. Mpe Yesu maisha yako leo. Msaada huu ni wa pekee sana, ule msaada kitofauti. Mwanadamu anaweza kukupa mtaji wa fedha, lakini leo nakupa msaada wa kuiepusha roho yako jehanamu ya moto milele, ya kuiepusha roho yako jehanamu ya moto milele. Dunia inapendeza, lakini wote tutaiacha. Dunia inavutia, lakini wote tutaiacha. Swali langu kwako ni hili: ujapoiacha leo dunia kwa maana ya mwisho wa maisha yako, safari yako inaelekea wapi? Je, ni kwenye uzima milele ama jehanamu ya moto milele? Yote inategemeana na maamuzi yako duniani. Na nataka nikukumbushe.
Wajane, una matendo mazuri, una dini nzuri, kama hujampa Yesu maisha yako, wewe ni mtenda dhambi. Kama hujaokoka, wewe ni mtenda dhambi. Na hiyo dhambi inatosha kukupeleka kwenye ile jehanamu ya moto. Ili leo upokee msaada wa Yesu aliye hai, ya kwamba yeyote atakayeenda kwake anasamehe dhambi zao, hata kama amekuwa ni kahaba Konkodi, hata kama amekuwa ni mlevi wa kupitiliza, hata kama amekuwa mchawi ulioshindikanika, huyu Yesu anasamehe dhambi za wote. Hata kama ametoa mimba za kutosha, huyu Yesu anasamehe dhambi za kila mtu. Hii ni saa neema, hii ni saa neema, hii ni saa neema. Yesu anasamehe dhambi zote. Hebu leo mgeukie Yesu, hebu leo mgeukie Yesu. Anakutaka na matope ya dhambi ulionayo, ili akufanye kuwa kiumbe kipya. Natazama ya kale yapite, ili awe mapya. Maisha ya ushindi ndani ya Yesu inawezekana. Kushinda dhambi ndani ya Yesu inawezekana. Ili leo mgeukie Yesu mwanadamu, ili leo mkimbilie Yesu mwanadamu, upate ushindi dhidi ya dhambi. Habari yetu ni moja tu leo, imekuja kukwambia ya kwamba ukiokoka utabadilishiwa maisha yako, ya kwamba ukiokoka utapewa uwezo wa kushinda dhambi. Tunadili na dhambi, hatudili na mengine leo. Tunaleta suluhisho dhidi ya akiba ya dhambi. Okoka leo, mpe Yesu maisha yako, akuondoe kwenye hayo mateso, akuondoe kwa huo utumwa, akuondoe kwenye maneno ya adui. Leo mpe Yesu maisha yako. Haya, wokovu ni sasa.
Ndio, ni sasa.
Ni nani anayejua salio la siku zako? Ukiangalia kwenye mitandao ya simu, unaweza ukaangalia salio la kifurushi chako, ukipiga nyota pale 102, unaweza ukaambiwa salio la ulio nalo kwenye simu yako. Lakini jambo la ajabu, hakuna mwanadamu anayejua salio la siku zake. Unaweza ukaishi na muda mwingi, lakini kumbe muda wako uko mwishoni. Unaweza kusema nitaokoka kesho, lakini kumbe kesho usifike. Unaweza kusema nitaokoka baadaye, lakini kumbe baadaye usifike. Kuna mwingine anaogopa kuokoka kwa sababu ya mume wake, kuna mwingine anaogopa kuokoka kwa sababu ya familia yake. Leo mgeukie Yesu mwanadamu, leo mpe Yesu maisha yako. Leo dini bila Yesu ni kazi bure. Umekaa kwenye dini hujawahi kusaidika. Unaona na dini nzuri, lakini ushoga umekukamata. Uko na dini nzuri, lakini bado maisha ya dhambi yamekukamata. Leo imekuja kukuletea sio habari ya dini, ni habari ya wokovu unaopatikana kwa Yesu aliye hai. Kwamba wote waliokimbilia kwake alifanyika kuwa watoto wake, wakapewa utambulisho mpya, wakapewa majina mapya. Leo nakutangazia mpendwa mahali hapa, kimbilie Yesu, kimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Unajiuliza, nakimbiliaje Yesu? Kimbilie Yesu. Ukubali kuokoka. Unapokubali kuokoka, umefanya maamuzi ya msingi, umefanya maamuzi ya baraka ya kukufanya uhesabike kuwa mtoto wa Mungu aliye hai. Hii ni saa unasema nimesikia Injili, mhubiri, nimeona maisha yangu, nimeona sifai, kifo labda nitaenda sasa hivi jehanamu. Umejiona unahitaji msaada wa Yesu Kristo. Hii ni saa yako, nisaidie kuweka mkono wako mmoja kifuani, weka mkono wako mmoja kifuani.